Tuelekee huko kaunti ya Nandi ambako imezindua mradi wa ufugaji wa nyuki kama njia mbadala ya kuimarisha uchumi na kuongeza mapato kwa wakulima. Kupitia mradi huo, wakulima wa eneo hilo wamepokea mizinga ya nyuki ya kuanza kupatiwa mafunzo maalum ya ufugaji wa nyuki ili kuwawezesha kunufaika zaidi na sekta hiyo. Glory Kathure anaarifu.
Wakulima wa eneo la Nandi wamepokea mizinga ya nyuki pamoja na mafunzo ya ufugaji wa nyuki katika hatua ya kuimarisha uchumi wao. Hii ni baada ya serikali ya kaunti hii kushirikiana na wadau mbalimbali kuzindua mpango huo kama njia mbadala ya kuongeza mapato na kupunguza utegemezi kwa kilimo cha majani ya chai na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Leo tunawapatia beehives, na hiyo tuliweka budget mwaka huu, na hii ni kuwa prepare for next year. Mnajua next year tuko na nyuki marathon, so we are preparing for this and we have another new project coming in inaitwa INREM, and I want by the time INREM ina take shape, the cooperative should be ready. Tunataka beehives hapa Nandi ijae.
Wakulima wengi wamesifia ufugaji huo wa nyuki wakisema umewapa fursa mpya ya kujiongezea kipato. Shughuli hiyo pia imekumbatiwa na vijana katika eneo hilo. Baada ya usajili wa wakulima, serikali ya kaunti inapanga kuanzisha uundwaji wa mizinga ya kisasa, hatua itakayofuatiwa na uanzishaji wa kiwanda cha usindikaji wa asali katika kaunti hii.
Lakini ukilinganisha hii haina uweki mbolea, ukishaweka tu mzinga hakuna tena kuja kuweka mbolea, kukuja tena kuweka malipo ingine hakuna. Ni wewe tu mkulima ukishajifunza vile unaweza toa asali, wewe mwenyewe ukiwa na hiyo nguo ya kutoa asali, hakutakuwa na expenses zingine.
Wakulima wengi wameshindwa kupata hizi mizinga ya kisasa, lakini hivi leo kaunti walifikiria na wakanunua hizi beehives na wamepatia wakulima vikundi mizinga 10 10 kwa kila kikundi, na hiyo itasaidia sana uzalishaji ya asali katika hii kaunti.
Mradi huu pia unalenga kuchangia uhifadhi wa mazingira kwa kupunguza matumizi ya dawa hatari kwa nyuki na kusaidia kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Vitu vingine ambazo najua nitasema.